Nini hizo naona hapo? Nini hizo naona hapo? So nijibu swali. I've just asked you a simple question, just answer me a simple question. What are those? Nini sasa chini kumeanza kuwa kumoto? Ni nini hizo? Unajua mimi hata nimefika mwisho. You know bro, huyu msichana plisade yenye nilimpata the first time meeting her nilimpata tu time tu amemaliza kole. Udema hakuwa na mbele wala nyuma. Pae personally I'm an accountant in a bank. Hata pesa zangu like sisi sema ni zile like ni mob vile, but sisi sema pia ni kidogo. But ile kidogo najaribingi sana nizitumie na yeye. Na nikisema yeye namaanisha yeye na familia yake yote. Then nilimpata ndo alikuwa ametoka ushago, nikamleta Nairobi. Nilimpenda, she was a nice girl, a quiet girl mwenye hakuwa anapenda stori za watu. Nikamuoa, tukakaa naye kwa nyumba, nikamtafutia job. Hiyo job haikuwa rahisi kupata. I had a friend of mine mwenye alikuwa anafanyia kazi Village Market. So nikabonga naye kam connect kwa hiyo kazi. Nadhani unaenda market, kumbe unaenda kujimarket mwenyewe. Eh? Michelle.
Pole.
Pole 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 my foot. Usijaribu kuniambia pole hapa tena. Huko unajua chenye ulikuwa unafanya?
Pole.
Eh?
Mistake.
Mistake. Ni mistake, Michelle. So ni mistake. Mistake kuambia. Okay, hebu nieleze ni mistake vipi? Kusema unaenda dick appointment hiyo ndo mistake. Ama kusema you want a brand new iPhone hiyo ndo mistake.
Pole.
Ama kunicheat hiyo ndo mistake. Where's the mistake there?
Ona ni iPhone inafanya ucheat.
You know bro, let me tell you. Vitu nimejitolea kufanyia huyo msichana, brother yake mdogo mimi namsomesha sahi. Her personally yeye peke yake ndo amaliza hadi form 4, amesomea through the help of CDFs bursary hadi akamaliza shule. Brother yake mdogo mwenye sahi ako form 3, ako Murang'a High, ni mimi namsomesha, mimi na pesa zangu. Sina pesa mob, lakini najitumanga tu sana ili like nione ana smile, ili nione tu like I've made a difference on her life.
Na wazazi wake.
Ananga wazazi. She's an orphan. That's why nilichukua hiyo jukumu because of the pity I felt for her and also of the love I felt for her. Brother yake ni mimi nasomesha. Kuna sister yake mwenye anamfuata. Sister yake sasa yako USIU. Mimi nimekuwa bado niking'ang'ana naye. School fees ya USIU unajua si ndogo bro. And yet she had the audacity ya kunicheat after vitu zenye mimi nimemfanyia. Babe, surely. Babe, pole my foot. My friend, I'm going to dismantle your wewe. Usijaribu tena kuniita PV babe tena. Umesikia wewe mwanamke wewe? Sijui hata nikwambie nini because can I tell you? You can imagine kuwa like na salary ile like yenye si mob sana, lakini bado tu unajituma day by day. Day by day tu ili like uone tu like unafurahisha familia yako kwa hapo hivyo because hutaki kuonekana as a failure, hutaki kuonekana like at the end of the day like umefail. Sister yake mkubwa, total failure, total failure.
Babe, acha kuniaibisha.
Shut up.
Tunaweza ongelea kwa nyumba.
Shut up. Kwa nyumba tunaimalizia hapa saa hii. Sawa? Sawa? Tunaimalizia hapa saa hii. Kwa nyumba ni wewe. Ndio hizo dick appointments zako zenye ulikuwa unaenda ku create na huko.
Babe,
Idiot. Na sio kinaita tena babe. Jina langu ni Jayden, usiniite tena babe kuanzia leo. Umesikia? Sister yake big, she's a total failure. I guess hii kitu iko kwa bloodline. She's a divorcee. Aliachwa na bwana yake. Aliachwa na bwana yake because her herself hezi maintain in life.
Babe, acha kukasirika kuniambia.
Like, abu, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. It's because of the respect I have for you because right now ni heshima tu yenye niko nayo kwako. Huyu mwanamke huyu Wewe, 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 wewe. Sister yake mkubwa, hiyo mbigi mwenye ni mbigi, she's 40 years old. Can you imagine a 40 years old ndo anafaa kuwa sha settle kwa familia yake, mwenye anajua chenye ambacho anafaa kufanya kimaisha. Every time she distorting money from me, anashinda akinipigia, oh, unaweza nisaidia na hii pesa. Kwanza last week alinitisha 10,000, few weeks ago kanitisha 2K, 5K. Like it's as if your big sister ama responsibility. Nikuulize, nimeoa sister yako ama ni wewe nimeoa kwanza?
Babe, tunaweza sort kwa nyumba.
Tunaweza sort kwa nyumba nini? All those years hujaijua hivi nimekuwa nikijituma kwa familia yako, lakini huwezi ona.
Babe, najua.
Unajua hizo pesa zote nimekuwa nikispend all along kwa sister yako, kwa brother yako, na kwa hiyo sister yako mkubwa mshenzi, mjinga, mwenye hata nijalingi, every time nikunipigia, oh sijui nini, sina hii, sina hii. Unajua how many iPhones ningekuwa nimenunua saa hii? I personally say bro, sina phone. Sina simu. Unajua kwa nini? Simu iliibiwa like 2 weeks ago. Because sahii pesa tu yenye nimebakisha ni ya kwenda hadi tu kazini. Hivi tu majuzi nimemaliza kulipia sister yake hiyo fees, nimeng'ang'ana sana. Lakini sasa siwezi buy phone, itabidi sana ningoje hadi end month ndio niweze hata kutafuta kagaje kidogo kanaweza nisukuma sukuma. Lakini yeye hawezi ona. Hawezi ona sacrifice yenye niko na watoto wawili. Remind you, lazima pia niwasomeshe. Responsibility ya familia yake. Sema kwambia ni orphan. Lazima pia nikamilishe. Sister yake mkubwa ukamwona huko hivi IG ama WhatsApp calling men are dogs. Iko wapi kwanza hiyo simu? Hebu leta simu yako. Kuonyesha akisema ati sijui men are dogs. Eh? But in reality ananiomba pesa.
Na nakuomba pesa.